Kwanza ambao ilikuwa ni Julai mwaka 2020, halmashauri yetu iliweza kupata shilingi bilioni 1 na milioni 900. Kwa hiyo ulikuwa ni msaada mkubwa kwa watu wetu, na kwa kweli hiyo imesaidia sana. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais ilipofika mwaka 2021 pia alileta bilioni 2 na milioni 400. Kwa hiyo utaona kwamba ni fedha ambazo zinaleta sana mapinduzi kwa jamii yetu.
Ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Masasi, ndugu Alphaxard Etanga. Tunapoelekea ukingoni mwa makala hii, ni wajibu wangu nikukumbushe mada kuu kwenye makala hii maalum inayoangazia mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF katika Halmashauri ya Wilaya Masasi. Mpango huu umewezesha halmashauri kupata miradi mbalimbali kwenye jamii ikiwemo miradi ya upandaji wa miti, visima vya kuvunia maji na barabara. Tumsikilize mkurugenzi mtendaji anaeleza zaidi.
Sisi kama halmashauri kwa kipindi hicho tumepata miradi ya barabara 202. Tumepata miradi ya barabara 202, lakini kwa ujumla tulikuwa na miradi 300 kama 96 ambazo zimetekelezwa na halmashauri yetu kwa kipindi chote. Lakini pia window hii ya TASAF imeweza kuzifaidisha kaya maskini 92 kwa ajili pia ya uvunaji wa maji. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo imeiondolea hadha jamii yetu kwenye halmashauri ya wilaya Masasi, na utaona kwamba of course kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jitihada kubwa ambazo imeziwekeza kwenye sekta hii ya maji nje kupitia wizara yenyewe ya maji, lakini bado na sisi kama halmashauri tumekuwa tukipokea fedha ambazo zinaenda kuamua tatizo la maji kwa jamii yetu. Kwa hiyo tunayo hiyo miradi ya uvunaji wa maji, miradi 92. Lakini pia kwa sababu Mheshimiwa Rais pia ana ile kampeni ya kuweka na kuboresha mazingira ambapo kama unajua kwamba kuna nishati ya matumizi safi, hivyo kupitia fedha hizi za TASAF sisi kama halmashauri tumeweza kupanda miti pia ambayo tulikuwa na miradi ya miti miradi 102 kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo kwa kweli hayo yamekuwa ni mapinduzi makubwa. Kwa hiyo tumepanda miti 102. Lakini kama nilivyosema pia tumeweza kufaidika na barabara ndani ya miaka 5 tumeweza kuboresha barabara zetu 202. Kwenye sekta ya elimu of course tumeweza kuwawezesha wana kijiji wetu pia. Tumepata almost jumla ya milioni 106 ambazo pia zimeelekezwa huko. Kwa hiyo ambazo tunaamini kila mwaka zitakuwa zinaelekezwa huko kwa ajili ya maboresho ya elimu. Lakini kikubwa ni kwamba kwenye vijiji vyetu vyote tumeweza pia kuwafundisha watu wetu uwekezaji, ikiwa ni pamoja na ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi na miradi mbalimbali ambayo imeweza kuwanufaisha wanufaika 279 ambao wameweza kunufaika na hii miradi ya ufugaji. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwetu TASAF ni mpango ambao kwa kweli umewasaidia sana watu wetu wa halmashauri ya Masasi na wanafurahia.
Mpango huu wa TASAF umeisaidia sana jamii katika nyanja mbalimbali, na hawa ni baadhi ya wanufaika wa mpango huu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Habibu Adamu Namtindi, mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Namichi. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia TASAF kwa kutujengea madarasa yetu mawili na ofisi moja ya mwalimu mkuu. Imeleta hamasa kwa mahudhurio ya wanafunzi wetu katika shule yetu kwa sababu kabla bado hawajatujengea TASAF wanafunzi walikuwa wanakaa nje ya darasa. Kwa hiyo tunaomba msaada pia, kuna baadhi ya madarasa mengine ambayo hayako vizuri, tunaomba msaada watumalizie. Kuna boma moja pale la darasa tumelianzisha kwa nguvu za wananchi, limefikia hatua ya linta. Kwa hiyo tunaomba pia TASAF darasa hilo watumalizie.
Kwa majina naitwa Siwema Abdalla Abdalla, ni msimamizi wa TASAF. Katika TASAF mimi tangu nimeingia huu mwaka wa tatu. SMC wengine waliopita walipita, ila sisi tumeanza mwaka juzi. Tumesimamia mradi huu hapo mpaka umeisha. Kwa hilo tunalishukuru sana, kwa sababu kwa kipindi nilichoingia mimi, tunashukuru kwa kipindi tulichoishi, mradi tumeupata, tumeusimamia vizuri na umeishi vizuri, madarasa hayo tumesimamia yameisha. Na pia tunashukuru, tunaomba tuongezee darasa lile pale tumalizie. Kwa kipande hicho tulichosimamia sisi, tunashukuru endelee TASAF kutusaidia.
Tumefikia mwisho wa makala hii na leo tumeangazia mafanikio lukuki ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF katika halmashauri ya wilaya Masasi. Mimi ni Winifrida Nduguru, asante kwa wote ambao wameshiriki kukamilisha makala hii. Asante na kwaheri.